Nashukuru kwa siku ya leo, maana ni siku njema maishani mwangu. Katika jina la Yesu, kila aina ya uadui, fanya hivi, sema nimeutupa nyuma yangu. Maneno nimetupa nyuma yangu, nimefuta katika masikio yangu. Kuanzia sasa naganga yaliyo mapya ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu. Sasa nikihesabu mpaka tatu, yaani vifijo, nderemo, kelele za shangwe na furaha, ili Mungu akufungulie mlango mmoja wa heri. Tuko sawa? Ninapima upande huu. 1, 2, 3, makofi kwa Yesu. Ongeza tena. Tena, ongeza makofi tena. Haleluya. Unaweza ukakaa, unaweza ukakaa. Kaa mwenyewe. Sema, ee Yesu, najikabidhi msalabani kwako kama ishara ya kupiga hatua ndani ya maisha yangu. E Mungu, nipe moyo wangu kufurahi, nipe nafsi yangu kufurahi kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu. Iweke mikono yako mbele namna hii. Kila utakachotamka ndicho kitakachokuwa. Kama hutatamka haitakuwa. Lazima utamke peke yako ili kapate kukua vizuri. Tamkia mikono yako hiyo nguvu ya utajiri. Tamkia tu nguvu ya utajiri. Unapotamka lazima itakuwa tu. Sina wasiwasi na madhabahu hii, ni madhabahu takatifu yenye nguvu, hata kama iwe nini, madhabahu ikiwa imesimama sawasawa, inaondoa vitu vibaya. Amen, amen, amen. Nyanyua mikono yako, iweke mikono namna hii, inyooshe kabisa juu, nyoosha kabisa mikono, angalia juu, sema ee Yesu, mbegu yangu nitaenda kuitoa, mbegu ya kusababisha kile ambacho nahitaji ndani ya moyo wangu nikapate kufanikiwa katika jina la Yesu. Nataka nikutamkia kwamba ni kipindi cha wiki moja na nusu Mungu anaenda kuufurahisha moyo wako. Sasa jinsi ambavyo atafurahisha yeye mimi sijui. Ndio neno lilivyokuwa kwenye ulimwengu wa roho, ndivyo nilivyokuwa ninasema. Nafikiri mke wangu na mama Heli wanaweza wakathibitisha kitu ambacho nilikuwa nawaambia pale. Nafikiri umekiona mwenyewe. Nilisema nikuambie kwanza ili ukiona nikikuambia ujue. Ukitafuta vya rohoni utapata vya rohoni. Ukitafuta vya mwilini pia utafanyaje? Utavipata pia. Kipindi ambacho Bwana ataenda kukufurahisha. Kama ulikuwa unavaa vizuri utavaa vizuri zaidi. Si ndio? Kama ulikuwa unataka nyama ya kuoka, maanake ndio sasa. Ndio sasa Mama Belinda, ndio sasa Mama Kesi. Fanya kamguu namna hii. Hivyo. Maya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli hamna siku ya furaha kama ya leo. Leo nimemthibitisha Mungu isivyo kawaida. Na niliweka mashahidi wawili kwanza, nikamwambia leo kuna 1, 2, 3, Mama Eli shahidi, mke wangu shahidi. Sasa tusiseme siri yetu hapo hapo.